Wanafunzi zaidi ya 20 wa masomo ya udaktari walitekwa na watu wenye silaha zaidi ya wiki moja iliyopita, hatimaye wameachiliwa huru kwa mujibu wa maafisa wa polisi nchini humo. 20 hao walitekwa na watu wenye silaha tarehe 15 mwezi Agosti wakati wakielekea kuhudhuria kongamano katika jimbo la Benue. Polisi wanasema watu hao wenye silaha walikuwa wakiitisha kikombozi baada ya kuwateka wanafunzi hao. Katika taarifa yao, polisi wamethibitisha kuachiliwa huru kwa wanafunzi hao kutoka katika chuo kikuu cha Maiduguri na Jos. Licha ya kuthibitisha kuachiliwa kwao, polisi hawakutoa taarifa yoyote inayopelekea kuachiliwa kwao. Wiki hii maafisa wa usalama walitangaza kutuma kitengo maalum cha polisi katika jimbo la Benue kama sehemu ya kujaribu kuwakabili watu wanaoteka watu nchini humo. Maelfu ya watu hutekwa kila mwaka nchini Nigeria, watekaji wao wakiitisha kikombozi kabla ya kuachilia huru kwa wao. Takwimu zinaonyesha kwamba watu takriban 4777 hutekwa nchini humo tangu Rais Bola Tinubu kuchukua madaraka mwaka 2023.
Kaka Ken 254.